Wachimbaji wadogo katika machimbo ya dhahabu ya Bulumbaka yaliyoko katika kijiji cha Gasuma wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu wamelalamikia kitendo cha kutaka kuondolewa katika eneo hilo kwa madai kuwa kwa sasa amepatikana mwekezaji wa madini mwenye leseni ya uchimbaji na kwamba wao sasa watafute mahala pa kwenda. Kutoka mkoani Simiyu, Berens China anaripoti.
Kufuatia kuwepo kwa malalamiko ya wachimbaji hao, ITV imefika katika eneo la wachimbaji hao katika kijiji cha Gasuma, ambao baada ya kuona kamera ya ITV walijawa na furaha na hapo wakatoa ya moyoni.
Ulivyoisha tukabaki kama watu 32 35. Tukaanza kazi ya utafiti, kutafiti mpaka majuzi kati hii kupata hii sample ya hapo. Baada ya kuipata hii sample hapo, nashangaa tumechimba hizi siku takribani mwezi mmoja sasa hivi, naanza kuambiwa kwamba kuna wawekezaji wamekuja wenye leseni eneo hili.
Aidha, wachimbaji hao wamesema kuwa wao walianza kufanya utafiti kwa muda mrefu na mwezi wa 7 mwaka huu dhahabu zilipopatikana ndipo wakaambiwa kuwa eneo hilo limepata mwekezaji mwenye leseni.
Kiwango cha tozo la maduarani, mfano mawe tunatozwa asilimia kubwa sana ukilinganisha na gharama tunazotumia kwenye uchimbaji huu. Tunatozwa 3% katika 10. 3% ni kubwa sana.
Sasa sisi tunashindwa kuelewa hilo tatizo, sisi tuliowekeza hela na sisi moja kwa moja kwenye matimba, yeye ana gharama kubwa, yeye anayekuja kusema yeye ana leseni hapa, mbona tunatafiti hatukuweza kumuona.
Kufuatia malalamiko ya wachimbaji hao, ITV ikalazimika kumtafuta afisa madini wa mkoa wa Simiyu Mhandisi Chacha Megewa, na haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Ambao awali mgodi huu ulianza na changamoto mbalimbali ikiwemo utorotaji wa dhahabu. Kikweli ile eneo limeweza kutusaidia sana katika kudhibiti, angalau kudhibiti uzalishaji wa dhahabu. Sisi kama ofisi tumeanzisha programu ya kurekodi kila dhahabu inayozalishwa mgodini. Inaletwa, tunarekodi mzito uliochomwa, baada ya pale tunarekodi dhahabu iliyouzwa kwa mabroka.
Kwa mujibu wa afisa madini huyo, mgodi huo umeendelea kutoa mrahaba kwa serikali, ambapo Agosti 18 mwaka huu serikali imepata kiasi cha shilingi milioni 10. Nikiripoti kutoka katika mgodi huu wa Burumbaka uliopo katika kijiji cha Gasuma wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Beres China, ITV.